Kwamba mwanadamu ana maisha haya kwa ajili ya maisha ya akhira, na kabla kwenda akhira Mwenyezi Mungu ametuwekea maisha ya barzakh. Barzakh ni maisha ambayo kwamba kabla ya kuhesabiwa, yale huitwa maisha ya barzakh, na yamewekwa maisha haya ya barzakh kusudi transit hini, ili mwanadamu ajue kwamba wewe kabla ya kuwa huyaingia motoni kuna ile dhiki tu ya kujua wewe waingia motoni. Kabla wewe hujaingia peponi kuna ile dhiki tu ya kuna ile furaha tu ya kuwa wewe uendao peponi. Kwa mfano leo ukiwa wewe wasafiri, mimi nimekuletea tikiti nikakwambia bwana utasafiri first class na hoteli yako nini bwana, umeona kuna spa ndani, kuna sijui kuna zile starehe za kiduniani ha? Zile hoteli ambazo zinazo starehe, maana hoteli nyingine kula mambo kazi, ukakuonesha umeona hii hivi hivi hivi, chumba chako super deluxe, angalia kilivyo. Sasa wewe hujenda kule, lakini kujua ile raha iliyoko kule, na wewe uko safarini, wafanya nini? Wafanya nini? Wapata utulivu ya kuwa we nitamani ndege iwe ni Air Concorde iruke chap chapu nifike. Sasa wewe umetoka kotini, wanda ukupekwa huko manyani, si wewe hapa haa, yani wale walioko rumande uambiwe, umeona jela yako nini, zitanda zenu ni hizi. Ukionyeshwa kitanda kuna kunguni kama alfu yu, unaona wale kuna nambu pale tele kama milioni ya utua kwa, yani ukiangalia adhabu fauka la adhabu. We huyenda huko huwa uketizie, ngoja lile gari lipinduke ndiani tusifike huko. Kwa nini? Huyaingia kwenye kule kuona kwamba wendao kwenye adhabu ni adhabu. Yani we kujua kwamba wendao kwenye maisha ya dhiki ni dhiki, kama kujua wendao kwenye maisha ya raha ni nini? Raha. Wajua kuna maradhi mengine huja kwa kuyaogopa tu yale maradhi. Kule kuogopa maradhi wewe ni maradhi, ndio dokta, sio? Kuogopa maradhi ni maradhi, si maradhi? Na saa ingine kujihisi una afia, naweza kuwa wewe ni mgonjwa ni afia. Kule kujihisi wewe una afia, mimi sina lolote. Angalia, kuna watu henda wakamwangalia mgonjwa, akamwambia mbona umesikia imekushika sana, kuona hata rangi umeanza kubadilika. Nyi hummaliza ule mgonjwa. Lakini ukienda ukamwambia wallahi mtu hatonena kama wewe ati una kifua, una corona, mashallah wang'ara. Tena mimi nakuona sasa una afya nzuri kuliko kabla hujashikwa na corona. Hii corona imekuonesha una afya, wampa pia ule mgonjwa nini? Lakini wewe umeingia tu mwambie mgonjwa maskini, Mungu ajalie utoboe, manake watu hufa. Kama mimi nitakutoa hapa, toka hapa. Umeona? Sasa huyu hakumpa dawa, huyu hakumpa sumu, lakini lile neno limemfanya huyu kama maradhi azidi, au kama maradhi yafanya nini, au afia ifanya nini, izidi kupanda. Sasa Mwenyezi Mungu saa nyingine huelezea moja kwa moja. Je, hapiti barzakhi huyu? Huyu alioelezewa kwamba akifa motoni, barzakhi wapi? Manake barzakh ni transit, sio makusudiwa. Ni kama mimi pale ninapokuambia bana, wewe utaondoka na Ethiopian Airlines, huna budi utapita Ethiopia, lakini nikakwambia bana, ukisha kuondoka hapa, ukifika kule Maka, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike. Mbona wengine hawaneni amina, hawatamani? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tufike. Ewa. Ukifika Maka unaambia basi masalala Maka mwaka mwanzo si unaelezea Ethiopia. Kwa sababu malengo si Ethiopia, malengo ni ndege tu hupita Ethiopia. Lakini malengo yalolengwa ima kama alivyonena Mwenyezi Mungu, fariqun fil jannati wa fariqun bas, in transit tu barzakh. Ndio akatuambia bainahuma barzakhun la yabghiyan. Barzakh bas ni kupita, ni maisha fulani tu, lakini malengwa Na makusudiwa ni ima uwe ni wa peponi, Mwenyezi Mungu atujalie uwe wa peponi, au uwe wa motoni, Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa watu wa motoni. Ni wewe mwenyewe utajijalia uwe wa peponi, na ni wewe mwenyewe inshallah. Ukishikamana na mambo ya peponi utakuwa wa peponi. Mwenyezi Mungu atushikamanishe na mambo ya peponi. Naam, umefahamu?